Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango amemwagiza Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba kuwatathmini viongozi wa bodi na menejimenti za mashirika ambayo yamekuwa yanasuasua katika uendeshaji na hayachangii katika mfuko mkuu wa serikali pamoja na kutochangia katika maendeleo ya nchi, ikiwa watatosha kwenye mashirika hayo na apeleke mapendekezo kwa mamlaka ili wachukuliwe hatua. Dr. Mpango amesema hayo wakati wa hafla ya upokeaji wa gawio la benki ya NMB kiasi cha shilingi bilioni 30.7 jijini Dodoma.
Hata hivyo, wakati benki yetu ya NMB ikiendelea kutoa gawio nono linaloongezeka mwaka hadi mwaka, bado kuna mashirika na taasisi za umma ambazo uchangiaji wake umekuwa wa kusuasua au kushindwa kabisa kuchangia huku wakitoa visingizio lukuki. Na Mheshimiwa Waziri wa Fedha amelieleza hapa. Wewe huwezi ukapewa ugali kwenye kivuli halafu unapauka, una matatizo. Kwa hiyo hili haipaswi kukubalika. Na Waziri wa Fedha umeahidi hapa, na mimi nataka nipigilie msumari hapo hapo. Uhakikishe kwanza mashirika ambayo serikali ina hisa na hayajaanza kutoa gawio yaanze sasa kutoa gawio. Nadhani itafaa sasa tuanze kuwekana hadharani. Tutakapokutana zamu ijayo, mashirika ambayo serikali ina hisa na hajaanza kutoa gawio yasemwe hadharani, Watanzania wajue. Mimi binafsi nimechoka kuimba wimbo huu kila siku, maana najua Watanzania wanataka faida, wanataka tija katika uwekezaji wao kwenye mashirika. Lakini pili, taasisi zinazotakiwa kutoa asilimia 15 ya mapato ghafi kwa mujibu wa sheria, tunazitaka zifanye hivyo kikamilifu na kwa wakati. Lakini jambo la tatu, mashirika ambayo yanategemea ruzuku kutoka mfuko mkuu wa serikali sasa yaje na mkakati madhubuti na iwe ni mikakati inayotekelezeka ya kupunguza utegemezi kwa serikali. Msajili wa Hazina na Waziri wa Fedha, ninawataka muwabane wakuu wa taasisi husika watekeleze, au kupitia kwa Waziri wa Fedha na Mipango, basi mlete kwa mamlaka mapendekezo ya kuwawajibisha. Jambo la nne, shirika yote, taasisi na wakala wa serikali zihakikishe zinakidhi matakwa ya sheria ya msajili wa hazina ya kuhakikisha gharama za uendeshaji hazivuki viwango vilivyowekwa kisheria. Kama NMB wameweza, kwa nini wengine wanashindwa? Kwa hili nalo, msajili wa hazina na timu yako mlifuatilie kwa kina na liishe. Jambo la tano, Bodi na management za mashirika ambayo yamekuwa yanasuasua katika uendeshaji, hayachangii katika mfuko mkuu wa serikali na hayana mchango katika maendeleo ya nchi. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, na kutaka uwatathmini kama kweli bado wanatosha kwenye nafasi zao na ulete mapendekezo kwa mamlaka. Na kwa hili napenda nisisitize, Mheshimiwa Rais hana utani, na mimi nitafuatilia kwa karibu jambo hili. Napenda niwakumbushe kuwa fedha ambazo serikali imewekeza kwenye taasisi ni fedha za wananchi, tena ni fedha za wananchi masikini, na serikali inao wajibu wa kuhakikisha fedha hizo zinazalisha na gawio linatolewa kwa manufaa ya wanahisa ambao ni wananchi wenyewe.